Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vya laini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi, na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Ni kwa tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a piga bet. Sasa bwana. Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vya laini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi, na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Maswali matatu ya mwisho.
Baba Levo, hongera kwanza kwa hatua uliopiga.
Asante.
Swali langu linasema hivi, Wakazi, msanii wa rapa, msanii wa Bongo Flava hip hop, alisema kwamba kuna wasanii wale, baadhi ya wasanii wakubwa wanajuana na wasanii ambao wanatumia hiyo fursa kuwakejeli wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Tukiendelea hivyo hatutafika mbali, kwani wale marafiki wa karibu wa wasanii wakubwa wanawakejeli wasanii wengine kwa jitihada zao. Hilo lilikuwa kama umelengwa pia na wewe Blue Chawa, unatumia hiyo platform yako ama ukubwa wako, ukaribu na msanii mkubwa kumkejeli jitihada za msanii mwingine. Hatutafika mbali. What's your view, your point on that?
Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vya laini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi, na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Ni kwa tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a piga bet. Sasa bwana. Yeah. All in all, nadhani tumeelewana. Nilikuwa nataka nipate picha ya pamoja ambayo itaonesha piga bet, ambayo nataka muende mkapost kwenye nani zenu kama nini cover wakati wa habari. Najua kuna watu wengi sana tunafanya hivi afu mwisho wa siku mic zinakuja haziendi kupost. Nimeshamwambia nani harakati. Mtu aposti hapa hapa, kama anaposti aposti, achukue walau angalau wake, maisha mengine yaendelee. Au sio bwana? Na wiki ijayo tena kuna kangine. Kwa hiyo mtakoma. So kama hakuna swali lingine la mwisho, tupige picha. Unalo? Basi tumalize hapa nani harakati.
Samahani kama nilikuwa nimelisahau kidogo. Sasa hivi ligi yetu ya Bongo inashika kasi sana kwenye vichwa vya watu au watazamaji wa mpira.
Yeah.
Vipi Piga Beti mpo kwenye ligi ya Bongo? Lakini pia kwa kuongezea, wewe ni shabiki kubwa sana wa Yanga.
Yeah.
Ungekuwa ndo una beti Piga Beti leo ungeweka wapi mkeka wako? Tunacheza na KMC. Asante.
Yanga anashinda na goli 3. Angalia jinsi ilivyo Piga Beti utofauti na makampuni mengine. Piga Beti. Piga Beti sio lazima kwenye Piga Beti sio lazima ubeti timu inashinda. Kwenye Piga Beti unao uwezo wa kubeti mpaka offside. Offside zitakuwa ngapi? Piga Beti unao uwezo wa kubeti mpaka kurusha. Piga Beti unao uwezo wa kubeti kati ya Yanga na nani na KMC, ni nani ataanza mpira? Hivyo umeona jinsi ilivyo? Hawa ndio Piga Beti. Hawa ndio Piga Beti. So who will kick the game? Who will kick the match? Zipo kwenye Piga Beti. Au sio bwana? Una uwezo wa kubeti kona kwamba hii game ya Yanga na KMC Kona zitakuwa labda kuanzia 8 kuendelea, au kona hazitofika 8, si ndio hivyo? So kuna watu wanajua kubeti, lazima ubeti win draw win. Hapana, una uwezo wa kubeti over 2.5 under, over 2.5 goli zifike 3 na kuendelea, under 2.5 goli zisifike 3, wafungane 1-0, mechi imeisha. Afe KMC au so bana. So ndani ya Pigabet kuna fursa nyingi, kuna option nyingi sana za kubeti. Ni wewe tu kufungua, unaweza kukuta timu moja ina option mpaka 700 za kubeti, option 700 za kubeti. Kwa ni wewe unachagua ubeti kitu gani ndani ya Pigabet. So that is the best company in Tanzania. Na mimi kwa sababu nipo, nitakuwa kila siku kila wiki nawaambieni vitu vipya kutoka Pigabet. Au sio bana, tofauti na makampuni mengine. Au sio bana. Leo hii umeona tuna sign kuwa ambassador wa Pigabet, ambao Pigabet kiuhalisia kabisa nitatoa sifa zake hapa na mtaenda kupambanisha na kampuni zingine, mtaona utofauti. Sifa ya kwanza ya Pigabet, ya kwanza kabisa ambayo iko tofauti na makampuni mengine, Pigabet una uwezo wa kubeti kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 10. Yaani mkeka mmoja unaweza ukaweka shilingi milioni 10, you can put 10 million in one bet. Do you understand? Kwa shilingi moja unaweza ukashinda mpaka milioni 500. Ni wewe mkeka wako umeweka mkeka mrefu kiasi gani, na hela unazoshinda, kwa sababu na hii iko tofauti na kampuni zingine. Kampuni zingine ukishinda milioni 100 kukulipa ina maana ni heka heka. Umeona bana, mpaka uanze kutoa milioni 3 3, milioni 2 2, milioni 5 5. Lakini kwa Pigabet ni tofauti. Pigabet wana ushirikiano au ni zao kutoka katika kasino mbili Tanzania ambazo ndizo kubwa kuliko kasino zote Tanzania, Le Grande Casino na Palm Beach Casino. Kwa hiyo wewe ukishinda leo hii shilingi milioni 500 Pigabet, hauna haja ya kusumbuka kupata hela zako. Unaenda kasino, wanakutolea kasino cash, au kama unataka kuingiziwa kwenye account wanaingiza kwenye account, au kama unataka kuingiziwa kwenye simu yako unaingiziwa kwenye simu yako. Ni wewe vile ambavyo unataka, lakini unachukua fedha yako yote cash. Ni tofauti na kampuni zingine. Mimi nabeti sana, hamna mtu ambaye hajui katika nchi hii kama Baba Levo ndio namba moja kwa kubeti mikeka. Nimeshawahi kushinda fedha nikiwa niko Kigoma, nimeshinda fedha ndogo tu milioni 16, lakini hiyo kampuni ilinizungusha hiyo hela mpaka miezi miwili ikaisha. Inanilipa mara milioni 2, wananivizia ni hela zangu ziendelee kubaki kwenye akaunti ili niweze kuzicheza tena niliwe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tofauti sana na Pigabet. Pigabet ukiwini hela zako, ukiona ni chache unaweza kuziwithdraw mwenyewe kupitia simu yako ukaingiza kwenye mtandao, kwa sababu mitandao yote tunafanya nao kazi. Lakini ukiona ni hela nyingi, una uwezo wa kwenda straight Palm Beach, au so Pigabet Palm Beach au Pigabet Le Grande, and then unaweza ukapewa fedha yako yote. Lakini kingine sasa ambacho ni tofauti na makampuni mengine, Pigabet wana poker online. Kwa wale ambao wanacheza poka wanajua mchezo wa poka. Una uwezo wa kucheza poka ukiwa huko nyumbani kwako, kitandani kwako, unacheza poka kupitia laptop au kupitia simu yako online. Na nikwambie tu wazi, kujisajili katika poka ni bure, it's free, na una uwezo wa kushinda mpaka milioni 10. Unaingia kwenye tournament, unapambana na watu wengine, washikaji wengine ambao wako sehemu mbalimbali, hasa bwana wazungu, Wahindi, wabongo wenzako. Ukiwashinda unaingia kwenye finali unaweza kushinda mpaka milioni 10 free. Au sio bwana? Hiyo inaitwa Pigabet Poker. Iko online ndani ya Pigabet, hiyo iko katika ndani ya Pigabet. Lakini kingine ndani ya Pigabet kuna slot machine online slot machine. Una uwezo wa kucheza slot machine ukiwa uko nyumbani kwako, hauna haja ya kwenda kujicholesha kwenda kwenye makasino na nini watoto wakakuona. Ukiwa uko nyumbani unaweza ukacheza slot machine, unaweza ukacheza live roulette, live three card, live tie poker ukiwa uko nyumbani. Mwanaelewa vizuri? So ni tofauti na makampuni mengine ambayo mwisho wa siku mara mtandao unacheza, mara umeweka hela hazieleweki, hela zako zinaliwa ovyo ovyo.
Pigabet hilo halipo, na mambo mengi zaidi, kwa sababu mimi ni ambassador wao. Kila wiki tutakuwa tunawaelezea jinsi ambavyo mambo yanaendelea ndani ya Pigabet. Lakini lingine ambalo ni kubwa kuliko yote, Pigabet wana kitu kinaitwa odds booster. Wana boost odds. Kwa mfano, kama kampuni zingine, Manchester anacheza na Arsenal, Manchester labda amewekewa odds ya 2. Ukija kwenye Pigabet unakuta imeboostiwa, sio 2 tena, unaweza kukuta 2.5 mpaka 3. Tuna boost, tunaongezea, yani tofauti na makampuni mengine. Lakini kingine, ukishinda hela zako uka withdraw ni very faster. Yaani uki withdraw tu pap, hapo hapo na message inalia kwenye simu yako kwamba hela yako imeingia kwenye simu. Hao wanaitwa Pigabet. Kingine kikubwa, Pigabet wana kitu kinaitwa cash out. Unaweza kama umebeti mikeka, timu ni 9, timu 7 zimeshamaliza, imebakia timu 2. Unaona kabisa hizi timu 2 zinaenda kuniuia mkeka wangu. Au sababu labda mkeka ulikuwa unaleta return milioni 10. Pigabet wanakupa cash out, wanakuletea milioni 6 pale. Bwana, unachukua milioni 6 au unasubiria hizo mbili zingine zimalize ili uchukue 10 pamoja. So ni kazi kwako wewe, either u cash out au uachie usubirie mpaka mwisho and then uchukue hela zako zote. Hawa wanaitwa Pigabet. Kuna mambo mengi ndani ya Pigabet, na kwa sababu nipo mimi msemaji ya balozi, nitakuwa nayasema kila wiki, every week tutakuwa tunaongea, tunakutana, mtakuwa naona kwenye page zetu. Na kwa sasa nachowashauri, follow page ya Pigabet TZ kwenye Instagram au page yangu ya official Baba Levo, utakuta link kwenye bio ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenda kujisajili na Pigabet. Na kumbuka, ukijisajili kupitia link yangu ambayo iko kwenye bio yangu, moja kwa moja Pigabet watakupa shilingi 2000 ya bure, sawa, na watakupa nafasi ya kuweza kuspin, kucheza slot machine michezo 12 free. Naomba nirudie hapo. Tunaweka link kwenye bio Instagram, follow Pigabet TZ au official Baba Levo ambayo ina blue tick au blue.chawa. Siwezi kujiacha blue chawa. Blue.chawa ambako tumeweka link pale ya Pigabet. Ukijisajili kupitia hiyo link utapata free shilingi 2000, lakini pia utapata free spin 12 katika slot machine ambazo ziko online on Pigabet. So hawa ndio Pigabet, ni watu wana fedha nyingi. Nimesaini fungu refu. So, hela nilizosaini ni malundo, na namshukuru sana ndugu yangu DiamondPlatnumz kwa sababu yeye ana kampuni yake, lakini nilienda nikamuonesha mkataba wa Pigabet, nikamwambia mzee, unasemaje mzigo huu na nyankula au utanilipa wewe kwenye hiyo kampuni yako? Akasema kwa kweli ndugu yangu, hiyo nyankula hakuna namna. So hawa ndio Pigabet, fungu lipo la kutosha, tunao mzigo wa kutosha, ni kazi kwako wewe kuweza kusukuma mikeka kupitia Pigabet. So kama kuna mtu yote ana swali lolote, maana na majibu ya maswali yenu yote mlionayo, kwa nitoe fursa sasa kwenu kwa mtu yote ambaye ana swali. Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vya laini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi, na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive. Ni kwa tu wazi. Kama Diamond aliingia kwenye tuzo, watu wakamshambulia asipate na kila kitu, na Wakazi hakuja kusimama kutetea hilo. Hapa kwa sasa hivi wakati wa wao kurudishiwa, atulie. Sasa bwana, mwiba ulipoingilia ndipo hapo hapo ambapo utatokea. That is a Pigabet. Sasa bwana. Mimi niseme wazi, Wakazi hizi harakati hizi vita haziwezi. Kwa hiyo yeye anaona vitu vyote ni vya laini laini tu. Vita hii ni ngumu. Hii vita ni ngumu tofauti na yeye anavyofikiria. Ndio maana umeona Wakazi alikuwa anauza albamu yake na kwenye begi, na anaamini kama kupitia begi anaweza aka survive. Huwezi survive.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.